You just told me they are lying, right?
I need my money first.
Okay, they are lying. It's not an issue of rice, right?
I have no nothing to talk except you take me to the office. That is.
Without any reason, right?
Alas, the reason is money.
Money only, not rice.
Yeah, not rice, money. Salary, my salary.
Why the agency, they say it's a rice issue?
Everything they send it to you. Everything they send it to you on your phone. And even they talked with you, you told them that you give me the money and that yet you didn't give me my money.
No, I give you your money. We have a proof here.
Which money? Which money?
We have the proof.
The first month only. That is the least only.
Yeah.
But the 3 months, month money.
Yeah, okay. In this 3 months, you told us 60 times in this 3 months that you need to go to agency without any reason.
First time I was fighting with madam. Second time I'm fighting with you. I don't want to end fight, please.
Third,
Just do one thing for me. Take me back to the office.
so it's not a rice issue.
Tell us.
It's not a food issue, right? It's a food issue or not? You are eating 10 kilo per 1 week. 10 kilo of rice.
Me?
3 chicken.
Me?
Yes, you yourself.
I eat.
You are eating everything at home.
Okay. It's okay. It's okay. It is even on the contract that I have to eat. Is it? Isn't it?
Yeah, but not eating too much.
I don't eat too much because I eat only breakfast.
Eating, eating, eat.
I take tea and one bar of
Week na three chicken. Hey, mtu anaweza kula, si muujiza. Mbona naona kama ni muujiza? Wao wanakulanga hivyo. Akima nakwambia mimi hakuna watu niwahi ona watu wanakula kama Waarabu. Tena sisi like rice, it's not our food. Rice si chakula yetu. Sisi chakula yetu ni ugali. Yaani kama sasa anasema anakula 10 kgs of ugali, at least ungekuwa tuna understand. Fucking Arabs, yani watu wenye hawana akili. Nakwambia Waarabu wengine hawana akili hata kidogo. Unaona sasa huyo ametafuta kitu ya kusema chenye atasema, yani chenye kitu kubwa yenye itafanya huyu msichana audhike, akaona tu ni chakula. Wah, like sasa hiyo ni kitu ati you are eating too much. Kwani kwa contract kumeandikwa, na yeye akikuchukua alisema kuwa atakuprovidea everything, chakula ni juu yake, kila kitu ni juu yake. Na kwa msichana anamwambia mimi hakuna kitu kingine nataka, si ati nataka chakula, hakuna kitu nataka, nataka unirudishe kwa ofisi. Sasa anaweka mambo ya chakula hapo kwa nini? Hata akienda kusema kwa ofisi ati huyu msichana anakula sana, do you think they would understand? Hakuna mtu ata understand kitu kama hiyo. Sasa rice ni chakula, ati rice. Rice. Si atuambie mambo ya ugali na githeri, ha? Vitu zinaeleweka. Sasa mchele ni nini? Sasa mi acha nikwambie, hata mi hizi vitu za huku, like the time yenye niko na njaa. Ai, acheni niwaonyeshe ndio muone kama sometimes nakuanga na chocha. Mi nikiwa na njaa, mi hata sionangi mchele kama ni chakula. Napikanga ugali, napika ugali yangu, acheni niwaonyeshe. But msiteke hii unga ya huku si poa. Leo nimepika ugali. Acheni niwaonyeshe. Hizi ni mayai, ni zenye nimebakisha. Hii hapa ni ugali. Ai, msijali hii ugali yangu, hii unga ya huku si poa. Hii ni ugali. Hii sasa nakula, nimekula saa hizi na nakula kesho asubuhi. Asubuhi nikiamka nakula hiyo, nakula na maziwa. Saa hizi nimekula na mayai. Kesho asubuhi nikiamka saa 5 hivi, because naamkanga saa 5. Naikula na imagine hakuna kitu kingine nimekula kutoka asubuhi. Asubuhi tu nilikula just 2 toast of bread. Na sasa hiyo nimekula ugali. Hey, lakini acha niwaambie nimeikula, yani hii nimekula ka ugali kazuri mpaka nikasikia vizuri. Because hiyo ndio chakula yetu. That is our favorite. Lakini sasa mchele si chakula. Sasa mchele ni kitu gani unaweza ambia mtu ati anakula 10 kilo? Kitu yani mpaka unakulanga leo, unakula kesho unasikia yani hutaki tena. Hii mchele yao ya kila siku kila siku mpaka huwa inabo. Because sisi ati kitu tumezoea kukula mchele ya kila siku. No. Ati mchele. Ni yani anaona mchele ni kama kitu poa, kitu amesema kitu kubwa. Ha? Aki nakwambia Waarabu wanakuanga wajinga. Hata ukiangalia sometimes ni kama hawatumiangi akili.
Waarabu wengine, yani akili zao sijui zinakuanga wapi. Imagine kama hawatumiangi. Imagine what is that? Ati mchele 10 kg. Hata kuna msichana mwingine nilikuwa nimeona tu alikuwa ameambiwa hivyo, but huyo alikuwa ameambiwa, huyo at least ameambiwa per week. Huyo alikuwa ameambiwa anakula mchele 10 kg per day. Uongo, uongo tupu, ha? Hawa watu wanatakanga kitu chenye wanataka ufanye, yani ukuwe ukifanya. Ikuwe ni kitu yako. Mimi naambianga wasichana, unaona ukifika tu kama huyu msichana, unaona siku za kwanza, soma hao watu. Ha? Kitu yenye unajua ni no, anza kusema siku zako za kwanza kwanza, useme no. Hey, like mimi sasa time yenye nilikuja, time yangu ya kwanza, si mara yangu ya kwanza, but ile time nilikuja huku miezi za kwanza, kitu ya kwanza waliniambia nioshe gari, nikawaambia hapana, hiyo si kazi yangu. Na mi kutoka hiyo siku hawajainiambia. Mi kitu yenye inahusikana na nje labda nioshe garage. Hizo zingine si juu yangu, watafute gardener. Mi si gardener. Mi si gardener, watafute. Watafute mtu wa kufanya hizo kazi za nje. But not me. So, hawa watu wanatakanga sasa, akikwambia hiyo kitu, akikwambia utaenda uoshe gari, unaenda unaosha. Chenye anakuambia ufanye, ufanye. Alafu pia like ni huwa wanaumwa unaona hizo pesa wanatoanga ni like siku za kwanza huwa zinawauma sana, but ukimaliza mwaka, yani unaona wamechange, wamekuwa kitu ingine, wanakujanga hivyo wanabadilika, sijui kwa nini. So guys, hao watu ni wajinga. Kitu kama sio, si kitu ya kufanya mtu astuke ati umeambiwa unakula 10 kg of rice. What is rice? Rice ni chakula tu kidogo zenye tunakulanga lunch na hiyo inaisha. Like yani kwetu rice, kwetu rice si chakula. Ai, mchele sio chakula. Chakula ni ugali. Kitu yani inashika tumbo. Waarabu wako na a lot of nonsense, nonsense, a lot of nonsense. But I thank God cause huyu msichana, ai, anaweza kujiongea. Unajua kuna wasichana wengine hawawezangi kujiongea. Unasikia venye anaongea vizuri, anasema yeye anataka tu arudishwe kwa ofisi. Hakuna kitu kingine anasema. Na wasichana wanafaa wakuwe kama huyu mtu strong. Watu kama hao wakikuja kukuletea kisirani, ai, na wewe una stand up. Na wewe unawaonyesha. So guys, acheni niachie hapo, nawapenda sana and have a nice time. Bye bye and take care.